Mashua yao, akaanza kuhubiri kama ninavyohubiri hapa. Ni sawa sana nyinyi mlivyotoa muda wenu kuja kunisikiliza hivi. Haiwezekani muondoke kama mlivyo. Ni mwiko. Haiwezekani. Iwe ulitoa kwa kupenda, iwe ulitoa kwa kutokupenda, utapata sehemu yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa tunamuona Simoni Petro kama kiongozi mwenye kampuni. Mwenye nini? Kampuni hii ni kampuni jamani, alikuwa na kampuni.
Amen.
Maandiko anasema washirika, maana yake alikuwa na kampuni kubwa ya uzalishaji kwenye ile Galilaya. Alikuwa ni mtu mkubwa, mzalishaji.
Mm.
Kwenye kampuni yake kulikuwa kuna hasara. Akamwambia Yesu, Yesu akamwambia nenda kashushe nyavu zako. Kafanya nini? Kashushe nyavu zako. Maana yake nenda kafanya uzalishaji wako, kama ni biashara yako kama kawaida. Akamwambia Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha, sasa turudi tena tukafanya kazi hiyo ya kuchosha. Kina akamwambia nenda. Hakubishabisha sana, alibisha kwa point. Yesu inaonekana alimwambia nenda, amini tulichokuambia.
Amen.
Alipoondoka, maandiko yanasema, tumesoma kwa pamoja, wakavua samaki wengi. Alianza na formula ya kwanza ya kutoa, hakuanza na kuomba wala kutaka.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Mm.
Ila nitakuonyesha wengine walioanza na formula ya kuomba kabla ya kutoa na wakapata. Bwana asifiwe sana. Kwa usikariri, usifanyaje?
Mm.
Kuna mtu mwingine anafikiri akitoa sadaka ndio anapata. Ni uongo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usifikiri kutoa sadaka, kuna elimu fulani imewekwa kwamba nikitoa sadaka ndo napata. Mungu hataki, Mungu sio wa rushwa. Sawa jamani?
Mm.
Mungu sio wa nini?
Arusha.
Eti ukitoa sadaka ndo Mungu anafanyaje?
Mm.
Hamna, no. Kwa hapana, lakini formula tunaiona. Huyu alitoa boti yake. Alipoitoa boti yake ikawa ni chombo cha kuhubiria Injili. Leo angekuwa ni mtu ana pikipiki angetoa pikipiki. Leo angekuwa ni mtu ana gari angetoa gari. Leo ingekuwa ni mtu ana eneo anatoa eneo lake kwa ajili ya kuweka Injili. Ni sawa sana tulipokanyaga hapa, huyu mama alipokubali, hata kama hajakubali tuhubiri kwa vyombo, bado atapokea baraka kwa sababu ametukubali tukasimama kidogo tukahubiri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaona alipoenda kwenye swala la uzalishaji, walienda walizalisha zaidi mpaka nyavu zao zikaanza kutaka kukatika.
Mm.
Si ndio maandiko yanasema hivyo watu wa Mungu?
Mm.
Wakawapungia mkono washirika wao.
Mm.
Maajabu, washirika wao walipokuja wakachukua samaki wakajaza maboti yao, yalipojaa yakataka kuzama. Unaona huo muujiza?
Mm. Amen.
Unaelewa maana yake hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tusome Mithali sura ile ya 3. Andika Mithali sura ya 3. Naomba uweke neno moja tu masikioni mwako. Utakalolipata ndilo Mungu alilolikusudia. Usitake mambo mengi.
Amen.
Mithali sura ya 3. Hata kwenye kuandika huwezi ukaandika yote. Utaandika lile ambalo limekugusa moyo wako.
Mm.
Mithali 3, tutaanza ule mstari wa 3 mpaka mstari wa 10, ila naweza nikaruka baadhi ya mistari. Biblia inasema hivi, nitasoma leo, zamu hii nitasoma mwenyewe. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako. Mithali sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 10. Anasema rehema na kweli, vitu viwili anavisema vya msingi hapa. Rehema na kweli zisifarakane nawe. Maana yake rehema ni msamaha, rehema ni kuwasamehe wengine, rehema ni kuachilia waliokukosea, rehema ni kuwasamehe wengine, rehema ni kuwaona wengine ni wanyonge na kuwahurumia.
Mm. Mm.
Rehema ni huruma. Anasema mstari kule, zifunge shingoni mwako. Maana yake unapopita watu hata waseme huyu jamaa ni mkweli. Hajasema utakatifu. Sawa jamaa.
Mm. Mm.
Rehema na utakatifu tofauti. Hajaanza na utakatifu hapo. Kasema rehema na kweli, msamaha. Maana yake moyo wa kusamehe, moyo wa kunyenyekea. Alafu anaweza zifunge shingoni mwako. Maana yake ziwe kama cheni. Wanawake wanapenda kuvaa cheni. Maana yake ziwe kama cheni. Wengine wanaume wanavaa cheni. Maana yake ikupendezeshe, ndio iwe sura yako. Anasema ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Sio kwenye kibao cha nyumba yako, kwenye moyo wako ndani. Alafu anasema sura ya mstari wa 4, tunaendelea, ndivyo utakapopata kibali, ndivyo utakapopata kibali.
Amen.